Mimi naitwa Leonard Mapuli na kila Ijumaa katika Tuongee Asubuhi huwa tunaangalia zaidi kuhusiana na siasa ama uchumi, na kwa muda wote toka tarehe 22 ya mwezi Agosti mpaka leo tumekuwa tukifanya mengi zaidi katika siku ya Ijumaa na Jumapili kuhusiana na siasa. Si makosa yetu wala si makosa yako kutazama, lakini ni kwa maana ya muda wenyewe unalazimisha sisi tufanye hivyo, kwa sababu ni wakati wa kufanya upembuzi yakinifu, lakini pia ni wakati wa kufanya tafakuri tunduizi kuhusiana na masuala mazima ya kwenda kuchagua viongozi wetu wa siasa kwa maana ya madiwani, wabunge na rais. Karibu sana. Lakini kwa siku ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa, nitakwenda kufanya tathmini ya siku ambazo tumeziona tukiona wanasiasa wakipishana katika majukwaa wakinadi sera, lakini pia wakitupiana vijembe. Muda mwingine ni siasa hizo, kutupiana vijembe sio makosa, ni siasa. Lakini pia ni siku ambazo tumeona wanasiasa kila mmoja akijinasibu kwa akipewa muda wa kufanya tena uongozi katika sehemu hiyo, basi anaweza kufanya vizuri zaidi kwa wale ambao walikuwa kwenye nafasi hizo. Lakini pia ni muda ambao tumeona wanasiasa wengi ambao hawakuwa katika nafasi hizo wakati huo wamesema kuwa watakapoingia basi tutaona makubwa zaidi. Tafanya tathmini kuhusiana na kampeni nzima, ndio mada ya siku ya leo, siku ya Ijumaa. Nimemwalika hapa Dr. Donald Kasongi, yeye ni mchambuzi huru lakini pia ni mchumi. Kasongi, karibu sana.
Asante sana Leonard.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, basi ndio mgeni wangu siku ya leo. Kasongi, pengine tumeshuhudia michaka michaka, vuta nkuvute, mipishano kwenye majukwaa. Leo unang'oa, mi kesho na tia nanga. Lakini ni siasa hizo. Pengine labda nipate picha yako pia ujumla, kwa maana ya kwamba tumebaki na siku moja tu ya kesho kabla ya kufanya uchaguzi, lakini toka tarehe 22 ambapo kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kilipulizwa kipenga cha kwamba basi nyie ambao mko kwenye siasa basi mwende mkanadi sera zenu, mkanadi ya kwenu. Ni takribani ni siku 67, kesho siku ya 68, lakini basi angalau zaidi ya siku 60 tuseme kihabari, wanasiasa wamekuwa wakipishana kwenye majukwaa. Pengine tathmini yako.
Siku hizi 60 na zimekuwa ni siku za kihistoria sana katika historia ya nchi yetu, ambapo tuliona tangu kipenga kilipopulizwa na Tume ya Uchaguzi, wagombea wale waliojitokeza sasa kugombea na waliochujwa na vyama vyao na kuwekwa mbele sasa kwamba hawa ndio wagombea hasa wa urais, wabunge na madiwani, na hasa shauku kubwa imekuwa kwenye kiti cha juu zaidi, kiti cha urais. Na tuna vyama, ingawa Tanzania wengi hata wengine hawajui ni vyama ni wagombea wangapi wa urais sasa, kwa sababu
Hawajui yupi yuko wapi.
yuko wapi, na pengine hata idadi yao, kwa sababu tunaona kuna vyama ambavyo vimejitokeza zaidi na vingine nafikiri hata wapiga kura hatukuvitendea haki sana vyama vidogo hivi ambavyo vinaonekana ni vyama vidogo, lakini vyote vilikuwa na haki sawa. Kwa hiyo tulikuwa na wagombea wanane kama nilivyokuwa nasema, na ndio wamesimama jukwaani. Siku hizi zimekuwa kidogo, Leonard, zilikuwa ni chache, lakini zilikuwa nyingi sana. Naona hata wagombea sasa wanaosimama kwenye majukwaa wanaonekana kuchoka kwa maana ya kutembea sehemu nyingi, kuzungumza sana, wana recycle hata wanayosema walitaka kusema hiki, sasa hakuna kipya kingine cha kusema, unarudia yale uliyosema na mnayatilia mkazo na kutafuta ushawishi.
Kutembea sehemu nyingi.
Kwa hiyo imekuwa ni kipindi pengine kimekuwa ni kipindi kirefu, kimeonekana ni kipindi kirefu. Nafikiri hata wagombea wengi wanatamani kama tungepiga kura jana ingekuwa vizuri zaidi.
Naam, ni kweli. Nilikuwa nikifanya jana kuhusiana na demokrasia, lakini pia nikawa naangalia siasa za Marekani kwa sababu kuna vyama viwili vya siasa nchini kule kwa maana ya Republican na Democratic. Lakini nikawa nafuatilia duru za siasa za kule kwa maana ya kwamba ukitazama chama cha Barack Obama, chama cha Democratic, kimekuwa na wakati mgumu sana kwa sababu ya sintofahamu ambao kwa siku ya juzi ilifahamika kwamba hofu kubwa ya Hillary Clinton ndani ya Democratic na upinzani wake wakina Bernie na wengine, lakini nikaona nafuu ya Hillary kwa siku ya juzi kwa maana ya kwamba hofu yake kubwa ilikuwa ni ujio wa Wa Joe Biden, makamu wa rais, ambaye alitarajiwa sana na si tu na yeye, lakini pia na wanachama wa Democratic kwa maana ya kubadilisha upepo wa siasa, lakini akasema hagombei tena urais.
Donald.
Kwa nikaiona njia nyeupe kwa Hillary Clinton kwenda kwenye urais, I mean kwenye kinyang'anyiro, lakini nikapata wakati mgumu sana kuoanisha hicho na hapa kwetu. Nikachukua muda pia kutazama kuhusiana na jinsi ambavyo michakato ndani ya vyama vya siasa ambavyo tuliona mwezi wa saba, I mean mwezi wa sita, wa saba na wa nane kwenye kuwapata wagombea. Kasongi, tuko mwishoni mwa kampeni sasa, lakini tuna kila chama kikubwa kina mgombea urais, bunge na udiwani, lakini pengine si dhambi kama tukirejea michakato ya ndani ya vyama kuwapata wagombea hao ambao tumewaona katika majukwaa yakipishana katika nafasi mbalimbali, udiwani, ubunge na urais.
Hesabu ndani ya vyama, hesabu za kupata mgombea ndani ya vyama zimekuwa ni ngumu sana, kama ambavyo umeona Marekani Democrats walivyokuwa wanajaribu kufanya hesabu zao, na wakiangalia upande wa Republican kuna nani, nani mwenye kupambana na nani. Hatimaye wanamwona mama Hillary Clinton kama wanataka kumpeleka mbele. Je, anauzika namna gani kulinganisha na Joe Biden ambaye alikuwa tumaini kubwa, lakini je, hesabu walipozifanya zinawapani. Kwa hiyo wakaona kwamba ni ndio maana Joe Biden akaisha kusema dirisha limefungwa. Dirisha limefungwa, lakini kwa maana ya hesabu za ndani ya chama. Kwa hiyo hata sisi tumeona vyama hasa hivi vyama vikubwa viki ule mkanyagano wa kutoka makumi kuja nambari moja ilikuwa kazi kubwa sana. Na hii na nini ni. Lakini vitu vya msingi ni kwamba moja ni kwamba tujue kwamba uchaguzi ni sehemu moja ndogo sana ya demokrasia. Na nafikiri kwa wale walio wakomavu katika demokrasia ndio wanachotuonyesha kwamba uchaguzi ni muhimu, lakini sehemu moja ndogo ya demokrasia, sio mwisho wa demokrasia. Kwa sababu wakati mwingine tunafanya kuamini kwamba uchaguzi sasa ndio mwisho wa demokrasia. Hapana, kuna mambo mengi sana yanatakiwa kufanya na demokrasia, kwa sababu ni sauti za watu. Sauti za watu zinaweza zikafanya maamuzi ambayo si ya maana sana. Lakini pia uchaguzi una katika mazingira yetu unaona katika hasa katika Afrika mara nyingi tunakimbizana kweli kweli katika ushawishi na kutaka kukimbilia kiti, hata badala ya kufanya kuonyesha kama ni nini tunataka
Kasongi, uniwie radhi kidogo kwa maana ya mwenendo mzima.
kuonyesha.
Tarejea kwako mtazamaji, nituongea asubuhi, lakini tathmini juu ya kampeni ambazo zinakwenda hapo kesho saa 6 na dakika 50, saa 5 dakika 59 usiku. Tarejea hapa punde baada ya tangazo la biashara.